A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, tuna sababu nyingi za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametupa pumzi na uhai na hakuna kodi yote tunayolipa. Kama Mwenyezi Mungu angeweka kulipa pumzi kodi, kwa kila unapopumua ukalipa 50, ukalipa dola yani senti 50, ambao tuseme kwa dola inaweza kuwa kama tuseme kama $1, yani dola moja tu, akwambie kwa siku, kila siku unapopumua basi mwanadamu anilipe dola moja. Sidhani kama mwenye haki ya kuishi angelipata haki yake ya kuishi. Lakini Mungu kwa huruma yake na mapenzi yake akatuambia, akatupa mfumo. Hakututaka pumzi ya kupumua tulipe, hakutaka kufanya chochote, ila Mungu akaweka utaratibu, nimekuumbeni wanadamu na majini mpate kuniabudu tu. Basi ndio kazi aliyotuambia Mungu. Japo kuwa watu hawatii, lakini Mungu hana hiana na waja wake, anatoa riziki na utukufu wote na rehema na amani zimwendee mtume wa Mungu nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka nilizungumze hili tukio zito au tukio ambalo linatengenezwa na watu kwa ajili ya chuki binafsi. Tukio hili ambalo tumelisemea sana mimi Mwaipopo, Sheikh Habibu Othman Mazinge, ndugu yangu Sheikh Kipozeo, Hilali Shaweji Kipozeo na baadhi ya wahubiri mbalimbali na mashehe na baadhi upande wa Wakristo wachungaji walijitokeza. Hebu naomba nipeni masikio yenu na mnitegee masikio nilizungumze kidogo leo, baada ya kuona upotoshwaji umekuwa mwingi. Kwa kweli upotoshwaji umekuwa ni mkubwa, na haya yote yanatokana Waislamu baada ya kutoka kwenye misingi yetu ya dini na kubeba chuki na mapenzi. Na tunapokuwa na chuki na mapenzi zaidi, tukaacha hata Mungu alivyotuelekeza, matokeo yake ndio haya. Watu wanapotosha ukweli. Dr. Mwaka alisema hivi kwamba wako mashehe wachafu na wachungaji, baadhi yao, hakusema wote. Nazungumza mimi kwa ajili ya Mungu, sina chuki na Mwaka wala sina chuki na Sheikh Alhadi Musa, ila nasimamia haki. Kwa hili tumemwonea Sheikh Alhadi Musa na tumemhujumu na watu wamuombe radhi, vinginevyo watakwenda wakamlipe kesho bila Mwenyezi Mungu. Kwanza, chanzo cha tukio ni nini? Chanzo cha tukio hili, alisimama Dr. Mwaka, alikuwa akifanya mahojiano na chaneli moja, sitaki kuitaja, akasema kwa mujibu wake yeye Mwaka, akasema Muislamu anaweza akaombewa na Mkristo na Mkristo akaombewa na Muislamu. Mwaka kuyasema haya alikuwa sahihi kwa sababu hana elimu ya dini na yeye si shekhe na hana mamlaka ya kusemea Uislamu wala Waislamu. Huu ni ukweli usiopingika. Ni kama vile mimi Mwaipopo siwezi kusemea mpira kwa sababu hata ukinipa danadana siwezi, sio title yangu. Siwezi kuwasemea wasanii kwa sababu mimi hata kuniambia imba utacheka. Na ndivyo ilivyo hata kwa watu wengine, waheshimu taaluma za watu. Dr. Mwaka alivyosema hivi kwa sababu mwenye mamlaka ya mkoa huu ni Sheikh wa mkoa, Sheikh Alhadi Musa Salum. Akajibu kwenye maulidi moja kule Kigamboni, akasema ni makosa kabisa Muislamu kuombewa dua na Mkristo. Kwa mujibu wa imani yetu, Sheikh Alhadi Musa alikuwa yuko sahihi. Alikuwa sahihi kabisa kabisa kusema hivi. Na kusema hivi Sheikh Alhadi Musa hakuondoi nafasi ya Muislamu na Mkristo kukaa sehemu moja, kufanya masala ya kinchi, ya kitaifa na kufanya mazungumzo yote yanayohusu binadamu na utu. Mungu hajakataza ndani ya Qur'ani. Ametuambia Mwenyezi Mungu akukatazeni nyinyi Waislamu kuwafanyia uadilifu watu wasiokupigeni kwa ajili ya dini yenu. Sasa anatokea Mkristo ambaye hana uadui na sisi, hajatangaza vita wala chuki, ana Ukristo wake na Uislamu wako, alafu mkakaa sehemu moja mkajenga mashauri ya kinchi au ya kimaslahi ya kibiashara yenu au ya mambo yenu ya kidunia na Utanzania wenu, sio dhambi. Haya ndio anayofanya Sheikh Alhadi Musa Salum.
Baada ya kujibu haya, Sheikh Alhadi Musa akatoa tena. Sheikh Alhadi hakujibu, alikuwa anatoa mwongozo wa dini baada ya kuona Mwaka sio shekhe wala si mwalimu wa madrasa wala si mtu anayefuatilia masala ya dini. Alijibu vizuri Sheikh Alhadi Musa. Akaja majibu yake, akasimama Dr. Mwaka akasema hivi, nisikilizeni sana Waislamu, epukeni sana ushabiki na chuki ya kuwachukia watu bila hatia. Mpendeni mtu kwa ajili ya Mungu, mchukieni mtu kwa ajili ya Mungu. Dr. Mwaka akaja akajibu tena klipu ya pili akasema, wako mashekhe wachafu na wachungaji wachafu ambao hata Mungu hatawaangalia, hana haja nao, eti hawa ukienda wakuombee wala yani, alizungumza maneno hovyo sana. Ni kweli hakumtaja mtu wala kumtaja Sheikh Alhadi Musa wala Mwaipopo wala Mazinge, lakini baada ya kusema hivyo kwenye ile klipu yake, mbele ya ile klipu akaweka picha ya Sheikh Alhadi Musa. Unapoweka picha ya Sheikh Alhadi Musa au picha ya Mwaipopo kwenye klipu yako, ina maana unaposema unamlenga Sheikh Alhadi Musa ndiye mchafu. Huu ni ukweli. Akasema wanafanya mambo ya zinaa na kadhalika, watu wakienda wanawaombea, wanajifanya kurekebisha mambo ya ndoa, alafu wanawapa dola 200, 100, wanawazini. Kwanza tusimame hapo. Kwa mujibu wa dini tu, kauli aliyoisema Dr. Mwaka, japo kwa mnampongeza, ni kauli ya mtu mwenye akili timamu, ni kauli ya mtu mwenye dini, alafu akaungwa mkono na watu wenye akili ya dini. Kwa mtu mwenye kujua dini, unaweza ukamunga mkono mtu kazungumza maneno ya hovyo kama haya, badala ya kumkemea, kumweleza, kumkanya aache. Baadhi ya watu wenye chuki wanasimama wanajifanya hata wanapenda dini, kumbe hawapendi dini, wanaiaibisha dini. Akasema Dr. Mwaka, kwanza nataka nimwambie Sheikh Dr. Mwaka, kitendo cha kumweka Sheikh Alhadi Musa kwenye picha yako ni makosa. Alhadi Musa asuluhishi mambo ya talaka wala ndoa, mnamsingizia tu. Yeye ni shekhe wa mkoa, anayesimamia mambo ya talaka ni kadhi. Vipi useme huyu anafanya hivyo? La kwanza. Jambo la pili, hata kama yeye ndo anasimamia masala hayo, swala la zinaa la kumtuhumu mtu amezini, wallahi billahi tallahi, mashekhe, linahitaji uyakini tena wa watu wanne. Hapo ndipo tunapojibia sisi kwamba Mwaka umekosea na wanaokusapoti ni watu wa ajabu. Naweza nikatumia lugha hii kali kwamba ni watu wajinga. Mjinga si tusi, ni watu wa ajabu kabisa. Unaenda kusapoti mambo ya ovyo kama ya kiongozi wa dini. Unasema kwamba eti Sheikh Alhadi Musa ndio anahusika na haya haya, akikushtaki. Mimi Mwaipopo niliwahi kumzungumza nyuma mtu mmoja, nilimwataki yeye na nikatoa ushahidi, nikasema ushahidi wa namba ya simu hii, namba ya simu hii, namba ya simu hii, namba ya simu hii. Walituma pesa ili watumie dawa, hakuwatumia. Lakini baadaye watu wakatusuluhisha, wakasema umekosea, ni kweli alifanya, ulimfuata kama nilimfuata. Lakini bado watu walinipongeza na wengine wakasema umekosea, umemwaibisha, ungeangalia nafasi yake katika dini ni kubwa, hukupaswa kusema hivyo. Lakini wajua mimi niliyasema kwa sababu ni madhara ambayo unadhalilika umma. Lakini swala la kuna dhambi za umma na dhambi za mtu na Mungu wake. Swala la zinaa ni swala la wewe na zini na Mungu wako. Swala la pombe ni la wewe na Mungu wako. Lakini swala la wizi, kuhujumu mali ya umma, ni swala la wewe na Mungu, na unahujumu watu lazima waseme. Sasa ingelikuwa Sheikh Alhadi Musa ameiba mali ya umma wa Kiislamu, angesimama huyu mtu akatoa ushahidi kadha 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 na nakwenda mahakamani, Waislamu wote tungemsupport. Lakini Sheikh Alhadi Musa hashughuliki na mali ya Waislamu wala hasimamii mali ya Waislamu. Sheikh Alhadi Musa ni kiongozi wa Waislamu katika masuala ya kiroho, sio mtendaji. Mtendaji ni katibu. Sasa kwa nini mtengenezee propaganda za namna hii? La pili, jambo la pili, nimemwona shekhe wa wilaya anajiita, na siamini kama ni shehe wa wilaya, kwa sababu anayeteua mashehe wa wilaya ni BAKWATA, na shekhe wa mkoa ambaye ni Sheikh Alhadi Musa ndio anaofahamu shekhe wake wa wilaya. Sasa yeye ni shehe wa wilaya, wilaya gani? Kateuliwa na nani? Anasema kwamba eti Dr. Mwaka usimuumbue sana, tulia. Yaani anazungumza kama mtu ambaye hujui, utasema ushehe anajiita wilaya, anazungumza maneno mazuri, kumbe ni maneno ya unafiki. Unaposema asimuumbue, asimuumbue kwa lipi amelifanya Sheikh Alhadi Musa?
Na Mungu anasema anapokujieni fasik na habari zozote zile msiziamini, zifanyieni utafiti, uchunguzi. Huyu mtu analosema ni kweli. Kwa hiyo nimeona mimi leo nilitoa ufafanuzi mfupi wa namna hii. Kinachoendelea kwa Sheikh Alhadi Musa Salum ni watu ni chuki, husuda, labda wakimuona anakaa na marais wa nchi, anakaa na mabalozi, anakaa na viongozi, watu wanaona kama anafaidi sana, na kufaidi ni haki yake kwa sababu ni kiongozi wa kiroho, ni shekhe. Nazungumza serious, ni ukweli wa wazi. Ukweli wa pili, watu wanashindwa kuelewa. Mimi Sheikh Alhadi Musa Salum namuelewa vizuri sana kabla hajakuwa shekhe wa mkoa. Wakati huo ni imamu wa msikiti kule Temeke. Tulikuwa tukienda msikitini kwake tunazungumza. Wakati huo BAKWATA kulikuwa na shekhe, lakini kuweni na nyinyi wa kweli, Mungu ni shahidi. Mkoa wa Dar es Salaam umekuja kuonekana kwamba una shekhe wa mkoa baada ya Sheikh Alhadi Musa Salum kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam umeonekana unachangamshwa kwamba kuna shekhe kiongozi wa Waislamu baada ya Sheikh Alhadi Musa kuwa shekhe wa mkoa. Zamani tulikuwa kama hatuna shekhe. Hata pale ofisini BAKWATA mkoa ilikuwa ukienda mle ndani, wallahi billahi tuwe wa kweli Waislamu, ilikuwa ukiingia mle ndani utafikiri umeingia kwenye zizi la mbuzi. Baada ya kuishika ofisi ile Sheikh Alhadi Musa, ofisi inapendeza, ofisi nzuri. Ukiingia unasema nimeingia kwa kiongozi wa Kiislamu. Bahati nzuri na yeye shekhe wetu ni nadhifu, unamkuta kapendeza, anang'aa. Sasa hiyo ndio chuki ya watu, na watu wengi tuna husuda, tuna kisokoro kwinyo tu. Lakini ukimwambia hebu eleza mabaya ya Sheikh Alhadi Musa, hamna, ni hisia tu, ni hisia tu, ni hisia tu za uchoyo, husuda. Lakini shekhe wa mkoa ni mmoja, kama sio Sheikh Alhadi Musa atakuwepo hata mwingine. Watu wanafikiri akiondolewa Sheikh Alhadi Musa atakaa yeye kwa kujifanya eti yeye ni msomi. Sheikh Alhadi Musa nafasi ile ndio Mungu kamchagulia kampa. Nasema kwa dhati kabisa na bila kupepesa macho, atakayepongeza apongeze, atakayetukana tukane. Na ninasema hivi, nataka leo mnichukie kabisa. Na sifa kiongozi sio kupendwa na watu wake wote, hapana. Kiongozi lazima achukiwe, kwa sababu kuwa kiongozi lazima uwe na maamuzi magumu, na maamuzi magumu lazima yatawaumiza watu na kuwaudhi watu kwa maslahi ya dini au ya nchi. Kwa nataka mnichukie, ninyi chukieni, lakini Mungu atanifurahia kwa sababu nachokiamini na kisema cha haki. Sheikh Alhadi Musa, watu wanafikiri kwamba sisi wahadhiri kusimama labda tunajipendekeza tu hivi hivi. Si hatujipendekezi. Kwanza hatuna sifa ya wahubiri ya kujipendekeza. Kazi ya wahubiri mnaijua ni kusimamia haki. Walikamatwa wahubiri wenzetu kule kule, walikamatwa kusini Msumbiji, walikamatwa Msumbiji, wamekaa jela. Alikuwepo Shafii, muulizeni Shafii, muulizeni Shafii. Alikuwepo Mbogo, alikuwepo Hamidu Mpe huyo, si walikamatwa kule kusini. Kuna hata Muislamu mmoja alijua nani aliyesimama katika viongozi wa Waislamu Tanzania kama sio Sheikh Alhadi Musa Salum na Mufti Sheikh Zubeir. Sheikh Alhadi Musa Salum wallahi billahi ndiye aliyepiga simu akahangaika kuiambia serikali, ikaenda kule akaambiwa balozi wa Msumbiji, ikafanya utafiti wa yakini, ikagundua wale vijana sio magaidi, wakaachiwa. Na kama sio Sheikh Alhadi Musa kuhangaika, wale wahubiri kuwa wapotee, wangeuawa. Sasa hili sio dogo, hili sio kubwa la kumsifu, sio kazi ya Mungu aliyoifanya. Mlitaka afanye nini? Tusifanye namna Waislamu, tunapata dhambi, tunamdhulumu shekhe, tunamuonea, tunamdhulumu. Kama alisema mambo ya ajabu nyuma au alikosea Sheikh Alhadi Musa, hatuwezi kumhukumu kwa dhambi ya nyuma. Mwanadamu anahukumiwa kwa dhambi ya leo, hata Mungu hatatuhukumu si kwa mambo tuliyofanya nyuma. Kama hivyo basi hakuna mwenye haki ya kusali msikitini. Kama tulikuwa tunahesabiana mwaka fulani ulifanya hivi, mwaka fulani, hata kwenye utoto mimi nilikuwa napigana ngumi, napiga watoto wenzangu shule. Nilikuwa na ubabe shule. Sasa Mungu anihesabie na yale ya shule. Tuulizane, Mungu akuhesabie na yale? Kama alifanya, ndio maana Waislamu tunaomba mwisho mwema. Anaweza kuwa alikosea hapa shekhe, lakini hapa amepatia, asifiwe. Na kwa nini tuangalie madhaifu tusiangalie mema? Kwa nini muishie Muislamu wenzako kwa mabaya tu, usimuishie kwa mema? Sheikh Alhadi Musa katoka nyumba ya dini, huwezi kumlinganisha na Sheikh Dr. Mwaka.
Yaani huu ni ukweli. Alhadi Musa Salum Sheikh ametoka nyumba ya dini, hakuzaliwa kwenye nyumba ya kihuni. Hata kama na madhaifu, ana nafasi ya kuteleza na ya kurudi kwa Mungu. Mimi nimeona leo nilisema hili na ushauri wangu ni huo, kwamba Waislamu tupunguzeni ushabiki na chuki. Hivi kweli ukalinganishe wema wa Sheikh Alhadi Musa katika Uislamu alafu mlinganishe na Dr. Mwaka ukubali? Mbona mnatutisha Waislamu namna hiyo? Mnatutisha kumbe. Hata sisi wahubiri siku tukianguka mtatulima kiatu cha namna hiyo.